Mambo vipi watu wangu, Masiga TV hapa, tuko maeneo ya Nyamavila na niko na msanii mmoja mkali sana kutoka maeneo ya Western, anajulikana kama Papa Soweto. Papa Soweto, salimia watu wangu hapa hivi, alafu tuambie hii mwaka umetolea nyimbo ngapi na what should we expect from you before the end of the year 2025?
Kwa majina ni Papa Soweto mwenyewe, YouTube, TikTok, Facebook, Papa Soweto. Hii mwaka nimeweza kuwatolea ngoma mbili peke yake, hizo ndo zimetrend, lakini before mwaka ishe, I'm planning kuna ngoma ingine mbili nazitoa mwezi wa 11, ingine mwezi wa 12 ukianza. Lakini kitu naomba msupport ngoma zetu, muendelee kusupport, muendelee kutupenda, mubuild majina yetu, ndio pia sisi tukue kama wasanii wenye wao mnataka.
Watu wa Western wana support nyimbo za Waluhya?
Watu wa Western wana support nyimbo za Waluhya sana tena zaidi. 100% wana support. Mimi nawapenda, wao wana support nyimbo zetu. Ukienda kwa kilabu wameweka nyimbo zetu. Ukienda mahali watu wa pikipiki, wacha nishukuru watu wa pikipiki sana. My nduthi guys. Ukipata kule Western wameweka nyimbo zetu kwa pikipiki, wanasikiza kila mahali. Hiyo ni support. Support si ati utupe pesa. Hiyo tu nyimbo kusikiza kila mahali, hiyo ni support yetu. Ukiwa mahali kwa sherehe, weka nyimbo zetu. Hiyo ni support kubwa sana. Yes.
Challenges kubwa kwa muziki haswa upande wako umekuwa ni gani?
Challenges kwa muziki maybe ni una struggle, unatoa ngoma, lakini fans pia hamtusaidii kusukuma hiyo ngoma. Hiyo ngoma haifiki mahali, nafaa mtusupport ndio ngoma hii pia ifikie watu tupate soko. Bila nyinyi kusukuma hatutapata soko. Alafu fans pia, challenges mingi ni fans mnatuletea kugonganisha. We kama unanipenda nipende tu vile niko, sio kunipenda kupata mwingine anamwambia sijui nini nini. Hapana, tupende vile tuko, penda muziki zetu zote. Hiyo ndo kazi mzuri sana, yeah.
Kuna kwanga pia na issue siku hizi kwamba wasanii wa Western mostly wanatumia tu keyboard, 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 keyboard. Kwa muziki wako Papa Soweto, najua kama pia wewe ni mtu unapenda band vile vile. Wewe mambo yako ni keyboard pia ama wewe unahusisha instruments zote na muziki wako unaotoa ukiwa safi sana?
First of all, hakuna muziki yeyote inaweza toka studio bila keyboard. Kama kuna mtu ametoa muziki bila keyboard, akuje mbele aseme mimi muziki yangu haina keyboard. Hiyo keyboard ndio iko na kila kitu, because sasa tunasema inaitwa modern. Traditional tulikuwa tunapika drums nini nini, lakini for now tunapika hiyo keyboard. Keyboard iko na drums ndani, iko na guitar ndani, iko na bass nini, zote ziko kwa hiyo keyboard. Sasa muziki ya saa hii ni keyboard. Na sisi kama tukienda live, hiyo keyboard ndio italeta muziki, ndio watu wacheze. Hizi instruments zingine zinakuongezea tu kuweka ladha kama royco, kitunguu, lakini keyboard ndio the main. Yeah.
Yeah. Wasanii wa Western ni cheap?
Wasanii wa Western si cheap. Ni ile mtu hata mimi ukiniita ukiniambia ni kuperformia kwa kitanda nitaperform, bora ufikie pesa zenye nataka. Si ati niko cheap nimeperform kwa kitanda yako, ni pesa umefika pesa nilikuwa nataka. Hakuna mtu ako cheap. Tunaenda kulingana na pesa. Ukifika budget tuna perform. Kama ufiki budget tunaachana nayo. Yeah.
Papa Soweto, rate card yako ni gani ama haishuki chini ya pesa ngapi?
Mimi rate card yangu vile nimeng'ang'ana, nimefunga band, nimeng'ang'ana nayo. Sasa rate card yangu sasa kitu inatuua sana. Nataka wasanii wenye wako juu kidogo wasukume yao, ndio sisi pia tupandishe, because mimi sasa nikisema yangu ikue 40,000 na kuna msanii wa juu yake ni 45, so utaona mimi nitanyimwa chance because watasema wacha tuongeze 5,000 tuite msanii wa juu. Sasa ni wasanii wa juu wasukume yao ipande, ndio sisi pia wenye tumewafuata tupandishe yetu. Hiyo ndio mimi naweza sema kwa saa hii. Yeah.
Event organizers wa Western, unaona kwamba wana consider artists wote ama kuna tu group fulani ya wasanii ambao wao wanachukua katika events zao?
Event organizers ndio wanatuua sana. Event organizers, you are killing our talents. Kuna show zimefanyika sana. Mimi personally huwa naenda hizo ma show. Kuna wasanii wenzangu wananipigia simu wananiita, "Let us attend this." Lakini unafika huko hiyo show wasanii wenye wanakuanga ni wale wale. Mulembe Festival ni wale wale. Sijui watu festival ni wale wale. Sijui festival gani ni wale wale. Na ukifika pale before show ianze wanapiga ngoma za wale wasanii wengine wa chini. Mbona wasiconsider hao wa chini pia wawaite? Wawaite kwa hiyo show hata wape platform peke yake. Event organizers, they are killing our talents. Wacha waangalie kila mtu. Hata kama ni platform, wapee watu wakuja, waambie tu wasanii wetu wa chini, yes, tumewaweka, lakini hii na hii ni ndio tumewawekea. Watakuja, watapata platform, pia wataperform mbele ya watu wengi, watu wakubwa, pia watafurahia.
Lakini wakisemanga tu kila show ni wale wale, kila show ni wale wale, kila show ni wale wale, au wengine watakosa morali, watauliza mimi nitafikia hapo lini kama sionwi?
Haya, mwisho kabisa, ambia mafans wako kitu, alafu ni wapi muziki wako unaweza patikana.
Mafans wangu, kitu mimi nataka kuambia, endelea kusupport muziki yetu ya Waluhya, endelea kutushika mkono vile mmetushika hivyo. Mimi personally fans wote nawapenda. I love all my fans kutoka kwa moyo wangu. Na kitu nawaambia muendelee kutusupport, muendelee kutupa support, muendelee kusupport ngoma zetu kila mahali. TikTok, pika challenge. YouTube, subscribe, comment, share, even you can share our links. Ukienda Facebook pale, follow hiyo msanii. Ndio pia ikifika level nyingine wataona, hey, huyu msanii ako na followers 10K, 20K, 30K. At least amejaribu. Lakini mkituacha hivyo tukiwa na 2 views, 3 comments, hamtusaidii. Support. Weka comments mzuri mzuri, dislike nini nini zote. Yote itakuwa ni support mzuri. Kama ni YouTube weka comment, share, subscribe, kila kitu comment. Support mimi naweza waambia. Yeah.
Papa Soweto kwa kila social media platform.
Kila mahali ni Papa Soweto. Kila mahali nimeweka Papa Soweto. Ukiweka tu Papa Soweto unanipata. Tafadhali jaribu tafuta hiyo support Papa Soweto. Pia nitafika ile kiwango ingine. Ukinisupport nitafika, usiponisupport sitafika. Tapakia chini. Let us invest kitu inatupea manufaa, tusi invest kitu hatusaidii. Usipotusupport tutaisha nguvu mapema, mseme waliendanga. Support ndio tupate nguvu mingi. Tukipanga shows, attend hizo show. Kama inalipwa, ilipa hiyo entrance. Kama ni nini, kama ni nunua hiyo kitu imewekwa pale, hiyo ndio support kubwa. Lakini mkituacha peke yetu tutaangamia chini bila kupanda. Hivyo ndio talent yetu itakufa na itakufa hivyo hivyo hivyo. Hata wasanii wengine wako juu, mnasikianga Diamond sijui nini, hakuzaliwa akiwa Diamond, ni ile talent yake, alisapotiwa na watu wake, fans wake wote, na akafika kiwango ingine. Sisi pia mkitusupport tutafika hapo, tuwezi kwama hapa. Yes.
Thank you so much for your time.
Thank you too.
Yes.
Asante sana.
Papa Soweto hapa, fikeni YouTube msupport. Walio wanafanya kazi nzuri na ni one of the guy ambaye band anaifanyanga kwa uzuri sana. So this is Masiga TV. Till next time, peace out.